Genyoshwa. Hata insebetabiriwa. Unanipata? Roho wa Mungu anatembea, lakini unajua mahali wewe uko na shida na hutaki kujiachilia. Sasa unajua Mungu akishapita, usifikiri atarudia tena kuja kusumbuana na wewe. Ah. Unanipata? Mungu anarudi na hukumu. Na hukumu. Na ndio posa watu wengi saa hii hawaelewi. Na ndio posa unaona saa hii watu hawataki kufundisha neno la Mungu katika vile Mungu anataka. Watu wanataka mambo ya haraka. Dada, pokea, pokea gari, pokea kazi, pokea mme, pokea dada, pokea amina. Haya. Sasa. Lakini kumwambia mtu bwana he belishashekelea babayo nanusigilo naye. Hai ni shida ikori. Mulichoma ndio, lakini mulichoma na mpango gani? Nanipata? Mulichoma, lakini ulichoma na mpango gani? Kuna neno la Mungu lilihubiriwa? Hakuna. Kwa sababu nenda shaki mapochopocho. Unanipata? Ndio jana nilikuwa nazungumza, jana nilikuwa matatu. Nilikuwa nazungumza na watu wengine nikawaambia watu wamejitesa na watazidi kuteseka kwa sababu vichwa ni ngumu. Wanaita mtumishi wa Mungu anakuja kuchoma vitu, lakini hawatoi zote. Hata zikitolewa zote zitaenda zifanyiwe ukarabati tena zirudishwe. Kuna dada mmoja alikuwa anasoma hapa. Nikamweleza mambo. Kamwambia tumekubaliana. Hai, lakini sasa kumanye. Kamwambia unajua hizo vitu ndio zenyewe unatabiri nazo. Hakuna roho wa Mungu hapa. Kwamba tabiri na manga kwa mzini, sinako kwa mwanyi. Taribana. Hai. Nenda uvunje. Wakaenda wakavunja. Walipomaliza kuvunja, sejine mgorie. Baada ya siku chache akaenda kuhubiri akijaribu kutabiri yaku. Maana alizero kanda katabiri boru molake kucha na mikati yako hivi. Wapo na wapo. Ai nini? Baada ya siku chache wakaambia sasa ile kuirudisha ni kondoo. Wakamaliza kondoo yao wakadua kasimami. Akakuja hapa. Hai Bwana asifiwe. Haleluya. Mwambia ni urongo, kuna kitu. Mumerudi mkasimamisha ile mizimu. Hapa ni kwa mkadi ni mwisho. Mumerudi mkasimamisha, ai si ni kukini mwandu. Hey, si mlipatana? Unanielewa? Sasa watu hawataki ile ukweli. No? Sasa hiyo kitu ambacho unaona kama hizo connection hizo, mwisho wake itamshika pressure chini. Itamshika sukari chini. Itamshika mavi chini hapo hapo. Itamshika mikojo hapo hapo. Na sasa wala watu wa kudanganywa ni kwenda tu, hey mwangu nguvu ya sasa dada utapona kwa imani. Huko ni mtu wako dada. Bana benda fagia fagia nyumba. Hai, mimi wewe Kristo na kusema mwanao. Kubada magosi. Tuche kishogono.